Naam, kwingineko ni kwamba Wizara ya Uchukuzi kwa ushirikiano na mamlaka ya NTSA wamezindua mkakati kabambe ya kuimarisha usalama katika barabara za humu nchini. Uamuzi huu umejiri kutokana na takwimu kuonyesha kwamba visa vya ajali za barabarani vimeongezeka hususan katika mwezi wa Januari na mwezi wa Februari wa mwaka huu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Zaidi ya maafisa 30 wa trafiki wamepelekwa katika sehemu mbalimbali za nchi ili kupunguza ongezeko la ajali kwa kuhakikisha kuwa sheria za barabarani zimezingatiwa. Maafisa hao wanatarajiwa kuwa na magari pamoja na takriban vidhibiti mwendo 20 ili kuimarisha usalama barabarani. Takriban kaunti 10 zilizoshuhudia ongezeko la ajali zinatarajiwa kuangaziwa kwa kina, hususan kaunti ya Nairobi, Kiambu na Nakuru ambazo zimeingia kwenye kitabu cha kumbukumbu kwa kuwepo kwa ongezeko hilo. Kulingana na waziri wa uchukuzi Michael Kamau, visa vya ajali barabarani vimeongezeka kwa asilimia 4.3. Watu 466 wamepoteza maisha yao kufikia sasa, huku mwezi wa Januari na Februari zikirekodi asilimia kubwa ikilinganishwa na mwaka uliopita. Vilevile, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya NTSA Francis Meja amewataka wapita njia kuwa waangalifu zaidi ili kupunguza ongezeko la ajali.
And when we do an analysis of these fatalities, we realize that most of these accidents are actually preventable. And that is why we are very reluctant to use the word accident. In fact, I think the right word to be using are road traffic crashes.
Wakati huo huo, Waziri Kamau ameeleza kutamaushwa kwake na maafisa wakuu serikalini wanaotumia nambari bandia za usajili. Alisema wizara yake imeweka mikakati kukabiliana na wanaokiuka sheria za barabarani.
Sounding a warning. Please go back because wanatoa number plate alafu wanaziweka kwa boot. So watembee vile wanataka. It's not only GK. Some of them, as you saw, some people import number plates because they look beautiful, but they are illegal.
Elvis Kosgei, KTN Leo, mtandaoni.